Pole, si nimesema pole.
Pole ya saa ngapi? Pole ya nini babe?
Nimesema pole.
Hapana.
Hakuna cha pole
Ai, pole, sorry.
Pole pole,
Eh?
kama huna pesa.
hakuna.
Hakuna
No, no.
Hakuna pole hapa.
Sikiza kwanza, sikiza kwanza, sikiza kwanza.
No.
No.
Eh?
No, gari iko wapi?
After all this time, after all this time,
No.
Iko wapi?
after all this time.
Iko wapi pesa?
Mimi kama pasta mlikuja kwangu mkiwa mmenyenyekea.
No.
Alafu nafanya vitu kama hizi. Wewe
Pole.
Unamtetea nini?
umeshapoteza pete.
Pole
Mimi
Umechukua pesa na
pastor.
hiyo kama mimi siyuko.
tunakuja kuona hapa. I'm sorry, I'm sorry.
Maneno kama hiyo mimi siyuko.
Pole pastor.
Wewe pete mahali
Mchungaji.
Mimi nimeenda.
Babe, please, please, babe.
Niache, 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 usimshike.
Babe, babe, please. No.
Ngoja kwanza.
Niache.
Babe.
Ngoja.
Babe.
Ah ah.
Babe. We babe. Babe.
Hapana.
Babe, no.
Katika jina la Yesu.
Pastor, yes.
Wewe.
Pastor, washa moto.
Huyu ni
Washa moto pastor, washa moto.
Wewe,
Yele yele, washa moto pastor.
angalia huko.
Washa moto mchungaji.
Pesa yetu ameona nyinyi mnaleta wachawi.
Pastor wangu. Washa moto.
Hebu mtulie.
Washa moto mchungaji.
Hapa tuko wapi?
Washa moto. Ai. Washa moto mchungaji.
Pasa mgani wewe?
Moto wa Yesu, washa moto.
Pasa mgani?
Washa moto mchungaji.
Na huyu ni nani ambaye amevaa nguo nyeupe?
Washa moto mchungaji wangu. Haleluya.
Kwanza huyu pasta na vile kwanza nilikuwa naona kama ni mtumishi wa Mungu mzuri. Pasta kama wewe ni pasta wa kwenda wapi?
Huyu ndio anaitangwa Pastor
Pasa Bonoko.
Sasa wewe unaweza lipa badala ufanye kazi Mungu amekuita ufanye.
Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's a boy again and BonVee. Welcome back again into my YouTube channel. Please come on, just subscribe. Remember to subscribe, to hit that button. Tufike pale 30,000 subscribers na mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. Kama wewe ni mgeni huko kwa channel ya BonVee, feel at home. Manze nasema shukrani. Tukianza na tukimalizia. Ukiangalia kando yangu niko na Jen, niko na Angie, niko na Ann, niko na Mary, niko na Desmond. By the way, nashukuru sana gari ya MZEE KOKO alileta gari ya Ann. By the justice inaenda kwa ya Ann. By the way, mambo nianzie wapi? Wanasema ladies first. Mambo Jenny.
Niko poa sana BonVee.
Yani sura zenu zinakuanga each and every time happy. Na huyu sister yako huyu anaitwa Angela. Angela, mambo?
Poa sana BonVee.
Mambo Ann.
Poa sana.
Hey, by the way, napenda venye your sisters wamekusupport, wamekupigania. Although kwa hii wakati mgumu imekuwa nayo. Na mambo Mary.
Poa sana.
Mnaendeleaje?
Tuko poa.
Yaani leo ni kama umekunja sura jameni.
Sina furaha.
Mbona huna furaha? Desmond, mambo?
Hmm?
Alibaki tu kama anashtuka jameni. Ni nini mbona uko na stress mingi?
Niko tu poa, niko fresh, niko fresh.
Uko poa? Okay, na leo Ann mmeniita hapa. Unajua mimi kwa mara nyingine tena mmeniita hapa kama BonVee. Naomba mniambie ile chenye mmeniitia hapa tu kama BonVee siku ya leo.
Sasa leo gari yangu imerudi, ilirudishwa. Sasa kitu nataka leo ni ile pesa nimespend kwa harusi nirudishiwe, juu hiyo imeniwaste sana na nyumba yangu pesa yenye nilikuwa na side natumia huyo mtu, nataka tu pesa yangu hivyo irudi. Hiyo harusi ilinikosti pesa mingi sana.
Pesa gani wewe?
Ati pesa gani wewe?
Unashinda ukiitisha. Si mmepewa gari yenu?
Unajua ni pesa ngapi nilitumia kwa hiyo? Ni gari imerudi pia pesa inafaa irudi.
Mali yote lazima irudi once.
Vitu zangu zote mpaka zirudi.
Acha kuongea na
Hivyo tu.
Si gari ilirudishwa.
kiherehere.
Mlichukua gari, si mlichukua gari.
Ilirudi. Na pesa zangu pia pesa zangu zinarudi hivyo tu.
Ni nini tena mnataka sasa? Pesa gani? Pesa gani?
Pesa gani?
Pesa yenye nilitumia kwanza kwa harusi, unakumbuka vizuri pesa
Wewe ulikuwa unafosiwa kuoana.
Si harusi ni alikuwa anaolewa, si harusi ni wewe ulikuwa unaolewa.
Wewe kwanza ndio ulikuwa unaoana.
Harusi si wewe ndio ulikuwa unaolewa.
kuoleka na mtu ana akili. Kwanza pesa yangu nataka
Ulikuwa
Usiniambie mimi sina akili.
irudi.
unafosiwa kuolewa.
Usiniambie mimi
Hapana.
Si kufosiwa lakini inafaa irudi.
najua za takataka.
Tulikuwa tumeongea.
Arudisha mali na hizo malaya zako zote zirudishe pesa.
Inarudi.
Nataka niulize swali moja.
Hiyo kiburi ulikuwa nayo ndio we.
Tukifunga harusi ulikuwa umesema hiyo pesa nitakuja kukurudishia?
Lakini naitaka saa hii gari, pesa yenye nimespend kwako na
Ulisema nitarudisha pesa?
Yaani wanawake wawili.
harusi na gari yangu zirudi hivyo tu.
Kiendacho kwa mganga hakirudi.
Mganga mgani?
Sawa, utajua ujui basi.
Unaongea aje?
Kai.
Unaongea na hiyo kiburi, utajua, utarudisha basi.
Inarudi. Inarudisha pesa zangu.
Acha kuongea na hiyo kiburi yako wewe.
Hakuna pesa inarudi, hakuna kitu. Mshachukua gari.
Na ile pesa nilikuwa nimetuma hiyo mwezi before tufanye harusi inarudi.
Si mlichukua gari mkaridhika? Si mlichukua gari mkaridhika? Ni nini tena mnashinda kunisumbua?
Hakuna kitu inabaki. Unabaki
Zinarudi zote.
Kama mnataka kuniua si mniue
bila kitu.
Kitu
basi. Ah.
Hapana, hakuna mtu anakuua, hakuna mtu anaua mwingine hapa.
yoyote yenye ina belongs to me unafaa urudishe.
Sasa tumekuona unabeba mpaka malaya kwa ngari, kila kitu.
Hata una adabu.
Ai.
Sasa
Hivyo tu.
Muangalie.
eh?
BonVee, naomba tu mimi pesa zangu na nyumba irudishwe, nipewe kifunguo basi nimalizane na yeye hivyo tu.
We.
Tunataka mali ya sister yetu na ni hivyo. Gari imerudi. Tunataka sasa pesa, tunataka nyumba. Yeye yeah, akutokomee.
Sasa unasema aje Desmond? Ndio hapa.
Hakuna pesa, hakuna pesa iko ya kurudishwa.
Wewe uko na
Pesa
Ulikuwa
pesa zao?
gani?
unasema hakuna gari ya kurudisha.
Si gari walichukua gari. Si wewe you are witness, walichukua gari. Hawakuchukua, si walichukua.
Na sasa ni nini tena wananisumbua?
Sasa si amesema kuna pesa alikupea.
Ni nini mimi?
BonVee, tunataka pesa, tunataka mali yote
Tunataka pesa.
Tuna harusi inaspendiwa a lot of money na wewe
yenye ulichukua, kila kitu.
Na kuna pesa yenye nilikuwa nimekutumia before hiyo harusi.
unajifanya hapo una
Ile pesa nilikuwa nimekutumia.
Wewe nyamaza wewe, unaongelelea nini wewe? Na umechitiwa hata unafaa kuwa za yuko mkali. Mimi siwezi simama hapo na huyu mtu.
Mimi hakuna mtu nililazimisha kufunga harusi na
By the way.
Siwezi kuwa nimesimama na huyu mtu hapa.
yeye.
Nimpate mtu guy, ana angalia Mary, uko serious?
Mpaka mahali tumefika sasa bado hujapata akili.
Hebu jiangalia, hata umefai kuongea. Unachitiwa hapa na unaongea tu na una unyenyekevu.
Sahii mtu ako na
Hey!
Oh, mzee amefika.
Tena mmeletea huyu mtu tena. Nyinyi shida yenu ni nini?
Mjukuu wangu BonVee,
Naam mzee.
mjukuu wangu BonVee, mjukuu wangu
Naam mzee.
Nini na
BonVee, nimekuita mara ngapi?
Naam mzee. Mara tatu.
Nimefika.
Naam mzee.
MZEE KOKO, nimefika.
Asante mzee.
Ana kwa hapo?
Nani ako hapa?
Kwa hapa mzee.
Ana, nimefika.
Naam. Nashukuru.
Usiogope.
Siogopi.
Nilipo usiogope.
Ndio, siogopi.
Naam.
Mjukuu wangu, waambie wote wasiogope.
Naam mzee. Mzee anasema msiogope.
Si niliregesha gari?
Naam.
Mjukuu wangu, umewapa nambari?
Naam mzee. Naam, nimewapa.
Wape nambari wazidi kukutafuta.
Naam mzee.
Mjukuu wangu, pale maeneo ya Saudi Arabia.
Naam mzee. Naam mzee.
Saudi Arabia uko na mashabiki wengi.
Naam mzee.
Mjukuu wangu, shabiki wako mmoja anaitwa Travis.
Naam mzee. Naam.
Travis ni mwanadada ambaye ameajiriwa mahali, anafanya kazi ya nyumba, na pale mwajiri wake ni mtu wa Illuminati.
Naam mzee. Naam. We.
Mjukuu wangu, yule anapanga kumpeana.
Naam mzee. Ashindwe.
Mjukuu wangu, yule kwa sababu ni shabiki wako nitamsaidia.
Naam mzee. Amen.
Travis, ulipo nitakusaidia
Mzee msaidie.
utoke kwenye ile nyumba ili usiangamie.
Naam mzee. Naam mzee.
Mjukuu wangu, si unaamini nguvu zangu?
Naam mzee. Naamini.
Si uliona nikiregesha gari nikafichua siri zake Desmond?
Naliona. Naam.
Desmond si yuko hapo?
Desmond yako hapa.
Desmond nitazidi kumwadhibu hadi kila kitu kijulikane.
Naam, asanti.
And nitazidi kukulipizia, hivyo usiogope.
Naam. Amen. Siogopi.
Angela, Jane,
Naam mzee.
Yes.
unanisikia?
Eh.
Nitazidi kuwasaidia ili pia nyinyi msipotee.
Tunakusikia. Amen. Kweli.
Jane, nitazidi kukulinda na nilinde mtoto wako.
Yes.
Amen.
Angela, pia wewe mtoto wako nitamlinda,
Naam mzee.
Amen.
nilinde familia zenu.
Amen.
Ann, umesikia?
Naam. Eh, nimesikia.
Nitakutunzia madada zako.
Amen.
Mjukuu wangu,
Na mzee wasaidie kila mtu apate ndoa.
mjukuu wangu, nimekusikia.
Naam, ama mtaki kupata ndoa? Eh?
Nataka.
Oh.
Mjukuu wangu,
Naam mzee.
ile siku ya harusi
Naam mzee.
pete ilipatikana?
Haikupatikana, ilipatikana?
Hakuna.
Haiku.
Ann, pete ilipatikana?
Naam. Hapana.
Uliona?
Sikuona.
Angela, uliona pete?
Naam mzee. Hapana.
Jane, uliona?
Hey, sikuona.
Amini usiamini, ninajua mahali ilipo.
We.
Mjukuu wangu, ulijua kuna mtu alikuwa kwenye harusi lakini hakuwa amealikwa?
Naam mzee. Ni nani huyo simjui mzee?
Amini usiamini, yuko kando yako.
Nani?
Mary.
Mary.
Mary alikuwa pale kwenye harusi
We.
na nia yake pale haikuwa nzuri.
We.
Mjukuu wangu, ulimuona yule mhubiri?
Naam mzee. Naam, nilimuona.
Yule pasta ulimuona?
Naam, nilimuona.
Ann, yule pasta ulimwamini?
Naam.
Ulimwamini, lakini sio mtu wa kuaminika.
We.
Mipango yote ya pete ilipangwa Na yeye na Mary.
Wow.
Pete ilifichwa na yule pasta.
Mary surely. Mary serious.
We.
Hiyo pesa yote ya
Yule pasta alikuwa amelipwa na Desmond.
Alikuwa
Kai.
Alilipwa na Desmond.
Alilipwa mzee.
Mjukuu wangu, ile pete ilifichwa kwa sababu Desmond hakutaka kukaa na pete
Naam. We.
ili kahaba wake wasijue ako na mke.
Hey.
Mjukuu wangu, unasikia?
Naam, nasikia mzee.
Yule pasta hakuwa mtu mwaminifu.
We.
Mshinde na huyo pasta wenu.
Katika jina la Yesu.
Ni pasta wa ukweli.
Pasta mgani?
Pasta
Kumbe ndio maana
Naam mzee.
Ningependa sana kumwadhibu, lakini nitamwadhibu kama utanipa ruhusa.
Adhibiwe.
Ann, unaona ni mwadhibu nisimwadhibu?
Naam. Adhibiwe, hao ni mapasta wanafanya watu wanateseka hivyo.
Angela, ni mwadhibu?
Na mzee. Ndio.
Jane, unasemaje?
Eh, adhibiwe.
Adhibiwe? Mjukuu wangu, nimlete?
Naam mzee. Unataka kumleta huku?
Naweza kumleta huyo pasta.
Unataka kumvuta hapa?
Sasa hivi yuko kwa mahubiri, Lakini ukisema nimlete, nitamtoa moja kwa moja hadi hapa.
Ah, yuko kwa mahubiri. Unataka kumleta?
Mjukuu wangu, ukisema nitamleta.
Naam. Mzee mlete.
Mjukuu wangu nimlete?
Mlete, mlete, mlete hapa mbele.
Ni pasta wa aina gani?
Ann, nimlete?
Mlete hapa.
Angela, nimlete?
Ndio.
Kila ukweli tujua hapa.
Desmond.
Cha kuja hapa.
Nilete? Nisilete? Desmond hawezi ongea kwa sababu siri zake zinajulikana.
Unanyamaza. Ukweli yote imejulikana.
We.
Unalia nini?
Mjukuu wangu mimi naona nimlete, nimlete
Umlete huyo pasta. Mlete.
hapo mbele.
Nimlete hapa mbele ndio.
Oh, kumbe na wapasta huko mlijua vitu mnafanya.
Mjukuu wangu namleta,
Unamleta, mleta hapa mbele mzee.
Mbaya sana.
namleta.
Pasta wangu. Pasta wangu.
Eh,
Pasta wangu.
Pasta mgani ananyamaza?
Katika jina la Yesu.
Pasta, washa moto. Washa moto pasta, washa moto. Yeah, washa moto pasta. Washa moto mchungaji. Pasta wangu. Washa moto.
Hebu mtulie.
Washa moto mchungaji.
Hapa tuko wapi?
Washa moto. Ai. Washa moto mchungaji. Moto wa Yesu, washa moto. Washa moto
Na huyu ni nani ambaye amevaa nguo nyeupe?
Washa moto mchungaji wangu. Haleluya.
Nyamaza.
Haleluya.
Umeweza kujipata
Haleluya. Hey, uchawi imeshindwa. Uchawi imeshindwa. Washa moto.
Wacha niulize tena.
Washa moto.
Na hawa ni akina nani?
Mmetuletea mchawi, sisi tumeleta pasta.
Haleluya, haleluya. Washa moto.
Tunafanya nini hapa?
Washa moto mchungaji.
Nini ambayo inayoendelea?
Washa moto mchungaji.
Mzee amesema nyamaza.
Haleluya mchungaji.
Nyamaza,
Washa moto. Hey,
nyamaza,
Amechitiwa na anaongea.
nyamaza,
Na pasta.
Pasta mgani?
nyamaza.
Noko huyu.
Pasta.
Nimesema nyamaza. Mjukuu wangu amenyamaza,
Wamenyamaza.
umemwona
Na nimemuona.
wewe pasta,
Naam.
wewe mhubiri, mimi ni MZEE KOKO mwenye nguvu zote.
MZEE KOKO ndio nani?
MZEE KOKO ni mwenye nguvu zote.
Kumliko Mungu wa mbinguni.
Yes. Haleluya.
Huyu ni MZEE KOKO. Acha kubishana na
Sasa wewe unafurahia nini?
Mimi hata ndo nashangaa huyu mama.
Washa moto. Haleluya. Washa moto.
MZEE KOKO, wewe ndio nani?
Yes, haleluya. Ashindwe kwa jina la Yesu.
Nasikia venye mzee ameshtuka. Hey. Hey, we.
Mtanyamaza tu. Once.
Huyo pasta wako hata hana nguvu.
Mjukuu wangu, huyo pasta
Na mzee.
Pasta amebeba
ni wa uongo.
Huyu ni pasta uongo.
Wachana na pasta wangu. Wachana na pasta wangu. Pasta washa moto. Washa moto pasta.
Angela nyamaza.
Nyamaza,
Angela nyamaza.
Mbona anishika?
Naam.
wewe mhubiri,
Pasta mtapeli huyu.
Pastor na
mhubiri uliwahadaa, uliwadanganya
Uliwadanganya.
akina Ann.
Ni ukweli?
Haujui ilipo pete.
Kwanza huyu pasta na vile kwanza nilikuwa naona kama ni mtumishi wa Mungu mzuri. Pasta kama hawa ni pasta wa kwenda wapi?
Huyu ndio anaitangwa pasta
Pasta Bonoko.
Sasa wewe unaweza lipa badala ufanye kazi Mungu amekuita ufanye, ni pasta unafanya nini
Unadanganya
Unadanganya mtu kwa
wewe?
pete ifichwe.
nini?
Hebu angalia.
Eh? Yaani wewe pasta mzima ulikuwa unajua kitu inaendelea na unajifanya hata ujui.
Na hizi sema ndio maana alikuwa tuna kiburi tu hapo.
Eh?
Hao ndio mapasta makomi.
Ulikuwa unajifanya hujui kitu
Pastor, jibu maswali.
Pastor, mzee anakuongeresha, ameshtuka.
inaendelea. Wewe mtoto wako afanyiwe hivyo unaweza sikia aje? Unajiita hapo pasta.
Bwana asifiwe. Hata huna adabu ukitaja jina yako. Wewe pasta mgani? Hebu jiangalie.
Wewe hata ni pasta amelaaniwa wewe. Hiyo vitu kwa ulifanya hiyo siku umelaaniwa.
Wewe.
Pesa yenye niliwaste kwa hiyo harusi wewe.
Hebu acheni kuwekelea neno la Mungu nyinyi.
Bwana asifiwe. Yeah.
Tukiuliza pete alikuwa hapo kando na
Shindwa katika jina la Yesu.
Eh?
hakuongea huyu huyu.
Alikuwa anajifanya hata hajui kitu inaendelea.
Unajua chenye kinaendelea.
Tunamtafuta pete kumbe anajua tu kwa akili pete.
Mkiwa wawili pesa yangu mrudishe. Mrudishe pesa yangu. Hiyo pesa nilispendi kwa hiyo harusi na hiyo pesa nilituma before harusi, kumbe wewe ndio ulikuwa unalipwa. Mrudishe pesa zangu. Watapeli wakubwa nyinyi.
Hebu angalia watapeli tu haina kazi.
Desmond, inawezekanaje nimepatikana hapa?
Unauliza nini?
Ni nini ambacho kinachoendelea ambacho hamkuweza kuniarifu mapema?
Pastor, umekuja kuwasha moto. Washa moto.
Sasa ameletwa ama amekuja ama
Hata yeye mwenyewe hajui venye umefika.
Pasta, sufuruge hao watu.
ameletwa?
Washa
Ni jambo gani ambalo
Toke hapa.
moto.
linaloendelea kwanza?
Sufuruge, wametuletea uchawi hapa. Ndio
Anafuruga nani?
Hii ni uchawi
wachukue mali yetu.
Anafuruga
mchungaji wa
Anavuruga nani?
nani?
Hebu angalia.
Mungu.
Afuruge nani?
Hii ni uchawi.
Mwambie ajaribu.
Uchawi gani?
Pepo ishindwe!
Yes, amen.
Gani wewe?
Pepo ishindwe!
Amen.
Pepo ishindwe!
Nyamaza, nyamaza,
Nyamaza wewe.
Mzee anasema nyamaza.
nyamaza.
Inashindwa ikienda wapi?
Unasikia mzee anamnyamazisha.
She.
Unasikia mzee anamnyamazisha.
Kanyamazishwa, sikia venye ananyamazira, unamwambia ba afuruge, anafuruga akona nguvu za kufuruga kweli?
Mm? Mzee,
Mjukuu wangu,
Hana nguvu huyu.
mzee, hao watu wanaongea sana na wamemleta mpaka Umeria anafurahia. Eh?
Anafurahia nini huyu? Pastor Bonoko.
Mm?
Si
mjukuu wangu,
Na mzee,
angekusaidia hata wewe. Angekuwa na nguvu.
yule pasta nimekwambia hanishindi.
na mzee,
Nguvu huyu.
Mimi ndiye mwenye nguvu zote.
na mzee,
Mjukuu wangu,
na mzee.
Kwanzia leo siamini kila mapasta.
nilete pete.
Mzee kwanza, huyu pasta kwanza hata anafaa ongea kwa nini, mbona aliamua kufanyia Ani hivyo?
Hizo ni
Mm?
Pasta, unanisikia?
Nakusikiza.
Mbona ulichukua pete? Kwa nini uliificha?
Kameshikwa kapasa katapeli.
Mbona ulikubali kulipwa? Mbona unajifanya wewe ni mzuri ilhali wewe ni mbaya?
We.
Mbona unafanyia watu hivi?
matapeli.
Mbona uko na uovu?
Pasta matapeli. Ndio anafanya watu hata hawezi amini mapasta in Nairobi, mapasta kama
Jibu maswali.
Pasta, mzee anakuongeresha.
hawa.
Mzee anakuongeresha hapa. Mbona mnafanya gestures mzee? Mzee anakuongeresha.
Mapasta kama hao wanafaa kulaaniwa Nairobi mzima.
Eh?
Hebu ongea wewe pasta.
Mzee ana
Ii?
Uongee kwani umekuwa
Umekuwa bubu.
Amekuwa bubu jameni, hebu muangalie.
Hebu ongea.
Mapasta kama hao mnafaa mbaniwe Kenya mzima.
Hebu ongea tujue ukweli. Mwache kuharibia watumishi wa Mungu majina. Mapasta kama wewe ndo anaharibia wengine majina. Eh?
Hata amevaa Biblia Bonoko, hebu muangalie.
Unashtuka nini na huyo mtu mwenzako?
Mm?
Hiyo vitu mlifanya sio vizuri. Wewe hata unafaa uende utubu wewe. Unafaa utubu.
Kwa nini ulifunikia vitu hata
Ni nini ulifanya kweli?
Eh, unaona sasa, unajua mimi mzee anakuongeresha mzee, pasta aujibu. Hmm?
Ann, niwape ruhusa mumwadhibu.
Na mzee.
Tunaweza mgonganisha huyu.
Tupatie ruhusa huyu tudili na yeye saa hii kwanza.
Angela, mnataka kumwadhibu?
Naam. Kabisa.
Hapana.
Tutadili na yeye Kenya alitufanyia.
Mzee, wacha
MZEE KOKO,